Ni jioni tulivu kabisa, tayari tumesikia mambo mengi, wahamasishaji wanaeleza mambo, wataalamu wa saikolojia wamezungumza mambo mazuri. Niko na Mheshimiwa Kabula Enock, yeye anatokea kule jijini la Mwanza, viti maalum wanawake UWT. Moja kati ya hotuba za waziri, nimepita sana kwenye hotuba za waziri kwa waheshimiwa ambao nimetangulia kuzungumza nao, lakini na kwako pia napenda kusikia kutoka kwako. Amezungumza kuhusiana na masuala ya wanawake kuto kutambua kwamba kuna nafasi za kupata mikopo, kuna fursa za kupata mikopo, lakini wengi wamekuwa wakipiga simu hata kutoa mfano kwamba hata yeye anasumbuliwa, watu wanamwomba mtaji, anashangaa hawa watu vipi hawana taarifa. Nafasi yako kama mbunge
Huko katika wilaya zetu huko tunaviona, pengine wakina baba, unakuta mtoto amelawitiwa na babake mzazi. Kwa kweli ni vitu vya ajabu na ni vya kusikitisha kwa kweli, sio tu serikali, lakini hili jambo linatakiwa kuangaliwa na ngazi mbalimbali na sekta mbalimbali, hasa hata viongozi wa dini. Viongozi wa dini kiroho, inatakiwa jamani, likemewe hili jambo, kwa sababu ukatili mwingi sasa hivi unaanzia kwenye familia. Unakuta baba anamfanyia mambo mabaya mtoto wake wa kike, sio kwamba mtoto wa mama, baba mwingine, mtoto wake wa kuzaa. Hatuelewi ni imani za kishirikina au ni nini, lakini kwa kweli kama serikali inapambana nayo vizuri. Na kuhusu kesho, nina uhakika Doris anakuja na package nzuri ambayo itatetea mwanamke na watoto na wazee kwa ujumla.